Mimi sielewi taifa tuna shida gani au tuna faida gani. Aishi Manula alikuwa achezi. Aishi Manula alikuwa yupo kambini. Aishi Manula kwenda pre-season. Aishi Manula kutangazwa kwenye Simba Day. Aishi Manula jezi yake iliwahi kupewa mtu akaitumia kwenye kipindi kimoja kabla hajabadilishwa, aliwahi kupewa mtu kabla hajabadilishwa kurudishiwa. Aishi Manula, mtu anamsimamia kwenye mambo yake ya uchezaji alizungumza shida anazopitia Aishi Manula pale klabu ya Simba. Aishi Manula kadaka mechi kipindi kimoja, mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya klabu yake ya Simba, mwajiri wake na Al Hilal ya Omdurman kutoka nchini Sudan.
Pale KMC Complex.
KMC Complex jijini Dar es Salaam, siku hizi twende mbali, sehemu ya kukutana iko karibu kabisa. Baada ya pale kukatokea, sasa sitaki kusema haya nini, ni watu wanazungumza kwenye njia nyingine, wanazungumza kwenye njia nyingine. Wapo watu wanaamini Aishi Manula sasa anatakiwa arudi kwenye nafasi yake ya kwanza kwenye kikosi cha Simba kwa performance aliyoifanya kwenye ile mechi kwa dakika 45, imeonyesha kwamba Aishi Manula hakukaa nyumbani akabweteka. Lakini wapo pia wanaamini kuna nafasi yake, kama atapewa ya time, kuna nafasi yake timu yetu ya taifa. Wewe ulimuona Aishi Manula kwa dakika 45 bila shaka. Nini kimebadilika kwa Aishi Manula yule wa msimu uliopita na huyu alianza dakika 45 kwenye mechi dhidi ya Al Hilal ya Omdurman?
Kwanza nikwambie tu kwanza, kumwandalia Aishi Manula kwa namna yoyote ile ni unprofessional.
Sio sawa eh?
Yaani ni kumkosea heshima kwa kiasi cha juu sana. Kilichomkuta Aishi Manula kinaweza kumkuta mtumishi yoyote mahali pake pa kazi. Aishi Manula alipata majeraha nakumbuka akiwa na timu yake ya Simba, alikuwa na timu yake ya taifa, lakini kabla hajapona majeraha yale yale yakajirudia pia akiwa na timu ya taifa. Walivyoenda kwenye mechi za kirafiki nafikiri Bulgaria na Azerbaijan. Alipata tena majeraha yale yale, akatonesha kidonda chake kile kile. Of which yale aina ya majeraha aliyopata Aishi Manula,
Kitaalamu inaitwaje?
No, sasa siruhusiwi taaluma hainipi nafasi ya kuzungumzia afya ya mtu mtandaoni au kuzungumzia afya ya mtu in public, lakini niseme tu kwamba aina ya majeraha aliyompata Aishi Manula alihitaji muda wa kuweza kupona. Alihitaji muda ni kuanzia miezi mitatu, kuanzia miezi mitatu ili uweze kupata complete healing. Kwa hiyo kuchezeshwa mechi ya Yanga Aishi Manula kwa Mkapa haikuwa sawa sawa kwa sababu unachezesha mchezaji ambaye unfit. And kumbuka siku ile yes.
Ile mechi ya gongo tano.
Nakumbuka kuwa Aishi Manula peke yake ndio alikuwa unfit kwenye ile mechi. Hata aliyekuwa beki wao, center half wao, Inonga Baka. Inonga Baka alikuja nyuma ya paja akiwa amefungwa plaster zile nyingi sana pale nyeusi. Maana yake ni nini? Inonga Baka naye aliumia akiwa kwenye AFCON na timu yake ya Kongo. Aliumia na alipokuja Tanzania aliumia tena sehemu ile ile tena baada ya kuchezeshwa mechi dhidi ya Prison. Mbangula alimkimbiza sana ile siku Manula. Mbangula alijua udhaifu kwamba huyu bwana ana hamstring tear. Sawa. Kwa hiyo maana yake the only way.
Kwa hiyo Mbangula alijua kama Inonga yuko fit.
Yes.
Na akawa na sure pia Aishi pia atakuwa yuko sawa sawa.
Sasa yani tayari alikuwa anajua kwamba ukimuona tu Inonga na vile anavyokimbia, pace zake, namna anavyocheza mpira, alijua kabisa huyu hayuko fiti. Ndio maana unaona alikuwa anatanguliza sana, twende pale tukautafute. Alikuwa anajua hawezi kwenda mbio ya kufuata ule mpira kwa sababu ya hamstring tear. Sawa? All of a sudden inakuja mechi ya dabi. Unamchezesha Inonga kwa kustabilize mguu wake kwa kufunga zile bandage nyingi sana. Umefunga bandage za kutosha sawa. Lakini ameingia uwanjani umeona wauni wamedash na mpira mara moja tu kaenda chali chini kashindwa kunyanyuka tena. Imeisha hiyo. Aishi Manula ulikuwa unamuona kabisa kwamba akisimama kama mlingoti, alikuwa ni mchezaji ambaye hawezi kufanya zile movement zake kwa sababu ya majeraha alionayo. Kwa hiyo umechezesha mchezaji unfit ukitegemea nini? Hawezi kudeliver 100% kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Kwa hiyo sasa watu wengi hawahusiki na process, wanahusika na results. Na ndio maana watu hawakutaka kujua nini kipo nyuma ya Aishi Manula, zikaanza tuhuma na shutuma. Sasa mara nyingi inapokuwa tuhuma huwa inaumiza. Bora iwe kweli useme kwamba I did it, it's okay. Lakini inapokuwa tuhuma, unapoonyesha kwamba umejaribu kusacrifice hata maisha yako mpaka tone la mwisho la damu, umesacrifice na career yako kwa maslahi ya klabu yako na mashabiki wake, alafu watu wanakuchukulia ndivyo sivyo, of course inaumiza sana. Kwa hiyo Aishi Manula alihitaji muda wa kupona kwanza kimwili kwa maana ya jeraha alilonalo, lakini pia alihitaji msaikolojia ambaye angeweza kumrudisha kiakili kwamba bwana, haya yamepita, maisha yanaendelea na career yako ni mpira na wewe ni goalkeeper, unatakiwa kuwaonyesha watu, ku prove wrong kwamba kule haikuwa bahati Kule kilichotokea haikuwa bahati mbaya, ni fitness level yangu tu haikuwa nzuri na sasa niko fiti. Na ndio maana unaona saizi Manula huyu sio yule Aishi Manula wa kipindi kile. Saizi amepata muda mrefu wa kugain. Ukiangalia saizi Aishi Manula dribbling zake nzuri, ukiangalia Aishi Manula sasa hivi ana move na mpira, anaufuata mpira, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana na kuofa vile. Yani ni pure yule Aishi Manula tunayemfahamu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba kwamba ile ni mali, tunza sana. Aishi Manula ni mali, tunza sana. Ni mara chache sana kupata magolikipa wenye profile yake, alafu bado wanaendelea kuwa royal katika klabu zao. Yes.
Kwa hiyo Dokta, sasa nimepata kitu ambacho sikukipata kwa watu wengine wengi niliozungumza nao kuhusiana na hili. Kumbe bado kulikuwa kuna masuala ya kitabibu zaidi ambayo Aishi Manula alitakiwa ayapate kwa utulivu, apone kabisa, akili na mwili upone kabisa, ili akirudi uwanjani awe Aishi Manula huyu tulimuona dakika 45 za juzi. Lakini ikatokea scenario za ratiba ya klabu imebana, mechi kubwa, klabu ikaona hapana, njoo wewe, hata kama una majeraha ni heri uwepo wewe, labda inawezekana ikawa nafuu kwa sisi, lakini ikatokea vice versa. Baada ya kuwa yuko fiti, kukutana na Kimbunga, timu imekula goli 5, watu wakamgeukia yeye tena, wewe hivi na vile, hujuma zikawa umetuhujumu, magoli manne, ikawa maneno mengi akazungumzwa pale. Aishi Manula kapitia vurugu zote zile amepitia, lakini Aishi ule muona dakika zile 45 ndio Simba ilimisi Aishi yule, si ndio?
Hata timu yetu ya taifa, hata mashabiki, yule ndio Aishi Manula tunayemjua na ndio tunayemtaka. Lakini tukubaliane kwamba wachezaji sio roboti. Wachezaji hawa ni binadamu. Inapotokea afya zao zimekosa utimamu, tukubali kwamba wanahitaji muda wa kuweza kuponya majeraha yao walionayo ili waweze kudeliver kile ambacho wote tunakitamani wakifanye. That's it. Yes.
Ukitazama nafasi ya Simba katika eneo ambalo wamefanya maboresho makubwa ni eneo la golikipa pia. Yupo pale Musa Kamara kutoka Horoya ya Guinea, lakini pia yupo Ali Salum ambaye amedaka mechi ya Taifa Stars dhidi ya Ethiopia, lakini yupo pia Abeli pale ambaye alidaka kipindi cha pili cha mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman na akaruhusu goli moja. Lakini kijana mdogo pia yule Feruzi huwa anamuita na kumtoa kutokana na mazingira ya club. Lakini pia alikuwepo golikipa mwingine, sijajua huyu sasa kapelekwa wapi, lakini taarifa za mwanzo kulikuwa kama yupo, lakini sasa hivi hayupo, kutoka nchini Morocco. Si mwingine ni Ayub Lakred. Sasa kwa namna ulivyomtazama Musa Kamara na ulivyomtazama Aishi Manula, of course unasema unajua kila kitu kuhusu ubora wake. Musa Kamara ni amemletea kitu Aishi Manula kwenye nafasi yake golikipa, amekuja kuchallenge kitu au ni magolikipa ambao wapo tu?
Of course Simba wamefanya kazi kubwa sana kuboresha eneo la goalkeeping. Musa Kamara ni goalkeeper mzuri, ukimuona footwork yake ni nzuri, uwezo wake wa 1v1 ni mzuri, lakini hata pia uwezo wake pia wa kuanzisha mashambulizi. Unajua mashambulizi yanaanzia kutoka nyuma. Uwezo wake pia unauona ni mzuri, ila tu niwaambie kwamba tuna Aishi Manula mmoja tu duniani. Watakuja, wataondoka, Aishi atabaki mpaka pale itakaposomeka vinginevyo kwamba ameretire kutoka kwenye mashindano ya mchezo unaoitwa mpira wa miguu. Lakini so long as Aishi Manula yuko pale, wagolikipa wengine wote wana uwezo wa kudeliver walichonacho, lakini Aishi Manula atabaki kuwa Aishi Manula mmoja tu. Uwezo wake hauna mashaka. Aishi Manula ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana wakati wa mchezo, na ni golikipa ambaye kila siku unavyomuona, yani kusimama pale langoni unaona ubora, unachokiona pale ni ubora, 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 ubora. Ila tuzingatie ubora unaupata akiwa na utimamu wa mwili na wa kiakili. Tumsupport Aishi Manula, tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kufaidi matunda kutoka kwake.
Maana ni kwamba Aishi Manula kwa performance, kwa akiwa sawa sawa kitimamu wa mwili kila kitu, unamuona anakwenda kuwa nambari moja, au unahisi bado atakuwa anasubiri kwa nafasi ya Musa Kamara, au wewe unamwachia kocha?
Yaani ukitoa Juma Kaseja, the next Tanzania One ni Aishi Manula.
Simba kuna Tanzania wani, Simba sasa ni Simba.
Tanzania One ya Simba ni Aishi Manula, na wengine wote watabaki tu kwa magolikipa ambao wanakuwa wanaonekana, sisemi, sitaki kutumia lugha ngumu sana. Yaani magolikipa ambao wanaonekana ubora wao kama Aishi hayupo. Aishi anapokuwa katika ubora wake, hao wote wanasubiri Aishi afanye kazi yake. Yes.
Kwa Musa Kamara ofisini kwake kuna kazi.
Sio kazi ndogo, ofisini kwake kuna kazi sana.
Na ajipange vizuri, kwa sababu kama walidhani kuna namna yoyote Aishi Manula imemfanya ameporomoka kutoka pale alipokuwa, mimi niwaambie tu wanajidanganya. Aishi Manula is the same person, yule wa jana, wa leo na kesho na daima, siku zote mpaka atakapostaafu mpira.
Sasa hizi kwenye magrupu yao huko, bwana huyu bwana tubaki na huyu, bwana huyu nafasi ya uongozi wa klabu ya Simba kulisimamia hili, kuondoa haya mambo. Mechi imeshaisha, 5 umefungwa, imeshapita. Simba ipo milele, inaendelea. Kama sababu ni ya kiafya, kwa nini viongozi wa Simba wanakaa kimya, wanaona tu maneno yanakuwa mengi mengi? Kwa nini wasitengeneze na nafasi ya kufanya sababu kuna muda wanaishi kama vile tunataka tumwangushe hivi aanguke ili tufurahi watu fulani hivi.
Wakati mwingine hizi propaganda, haya majungu majungu na maneno maneno ndio ladha ya mpira wenyewe. Kwa hiyo huwezi kuyazuia yasiendelee, kwa sababu haya ndio yanatuongezea publicity, lakini pia ndio yanaonyesha thamani pia ya kile ulichonacho. Kwa hiyo tuendelee kuyapokea na tuyafanyie kazi, tuishi nayo. Viongozi kuwa kimya sio kama hawana cha kusema, isipokuwa wanaruhusu mpira ushike hatamu. Yes, and that's football.
Hiyo tradition tuache utamaduni wa mpira uendelee.
Kabisa yani.
Wasiposema itakuwa haina maana tena.
That will not be football, itakuwa kitu kingine cha tofauti kabisa. Ila being a football lazima uruhusu rumors, lazima uruhusu speculations na vitu kama hivyo vije. Na ndio maana vinatengeneza kitu kinachoitwa furaha ya mpira.
Dokta, unachanganya udaktari na mambo ya boli. Sawa bwana, umezungumza vyema sana, umezungumza vyedi. Kwa sababu nilikuwa nashindwa kuelewa kwamba mimi nilivyomwona Aishi Manula nilikuwa na wasiwasi, Mungu wangu, atakuwa yule. Kwa sababu yaliyopita hapo mbele sio mambo madogo. Unajua kama hauko imara, kama hauna watu sahihi nyuma yako, unaweza ukaona mpira huna maana tena. Na tushawastaafisha wachezaji kwenye mazingira kama yale wengi tu nchi hii. Unapigwa maneno, unapigwa maneno, unatoka Simba, unapelekwa Mtibwa, unapelekwa Kagera, unapelekwa wapi, umeisha. Juma Kaseja alivyoondoka kwenye hizi timu kubwa. Kasukuma, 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 Mbeya City kocha. Yaani unaona, lakini ukimwona hata leo Juma Kaseja kwenye michezo zake za wazee, unaona huyu jamaa alikuwa na uwezo kusogea hata miaka 5 mbele kwenye ile kari yake. Hivi vile John Bocco tumemsukuma, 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 JKT anaondoka huyo. Lakini mimi nimeona wastreka watu wazima wanacheza wengi tu, na John Bocco ni kijana mdogo tu. Meddie Kagere na John Bocco nani kaanza kucheza mpira bwana? Lakini Meddie Kagere anazima na Mungu na kama kawaida tuna hakuna kelele.
Nikwambie kitu. Kitu katika mpira, kitu kikubwa cha kwanza unatakiwa kuamini kwamba amini katika wewe. Nitakupa mfano. Waziri Junior ni mchezaji ambaye aliaminiwa Yanga kuonyesha, alitoka Mbao, akaja Yanga kuonyesha uwezo wote, akatoka Yanga akapelekwa Simba kuonyesha uwezo wote, akaenda Kagera, lakini saa hizi Waziri Junior anakipiga pale timu ya taifa pale. Si unanielewa
Tena mechi iliyopita nakumbuka yeye ndo aliweka kunyavu.
eh? So, yani Waziri Junior unamuona ni yule ambaye anaamini kwamba hapa haikuwa sehemu sahihi ya kufanyia kazi. Anakwenda sehemu nyingine anafanya kazi yake sawa sawa. Kesho anaonekana mahali pengine. Kwa hiyo usishangae leo next season kumkuta Waziri Junior amerejea vilabu vikubwa vya Kariakoo au hata Azam. Kwa hiyo isikushangaze kwa sababu yeye amekubali kuichukua pressure. Pressure amechukua, ameishi nayo, ameifanyia kazi. Ameangalia weak point iko wapi. Ameamua kwenda kutumia fursa alionayo ya utimamu wake wa mwili na kiakili kuonyesha kwamba ana uwezo bado wa kufanya kitu na kitu na kikatengeneza matokeo. Tabia ya kustaafisha wachezaji, yaani kudemoralize, imetokea pia kwa Mudathir Yahya basi. Mudathir alipotoka Azam, kuna chombo kimoja cha habari kilimpigia simu siku moja, wanataka kufanya mahojiano, akawaambia achaneni na mimi. Masuala ya mpira mimi nilishaachana nayo, niko zangu shamba, Pemba na lima na maisha yanaendelea. Masuala yanayohusu mpira, achaneni nayo kwanza kutoka kwangu. Wakamwambia hapana Mudathir, tunaamini kwamba bado una uwezo na unaweza kufanya kitu. Akamwambia no, kwa sasa achaneni na mimi. Siko tayari kuzungumzia chochote kuhusu mpira na mimi saizi naishi maisha mengine kabisa tofauti. Lakini kuna watu waliona wenye jicho la tatu kwamba Mudathir ni material ambayo inahitajika kwenye football ya Tanzania. Huyo hapa amerudi kwenye game Mudathir, huyo hapa ni champions material kuanzia akiwa Young Africans mpaka Taifa Stars, na ni game changer mzuri sana. He's there na maisha yanaendelea. Yes.
Bana, hiyo kifalsafa tunasema muamuzi wa kifo na uhai wako ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Ukiamua kufa mapema kabla kifo chako ni wewe mwenyewe.
Shida ni zako.
Na ukiamua kuishi kabla, yani kuishi umri mrefu zaidi ya umri ambao kufa kwako ni wewe mwenyewe kuamua. Kwa hiyo Mudathiri ameamua kuishi.
Kabisa. Mudathir amechagua kuishi na hii iwe darasa kwa wachezaji wengi sana kwamba kuwa rejected kwenye timu moja haimaanishi kwamba wewe ni haufai tena. Wapo wachezaji wengi walikuwa rejected kwenye klabu moja wakaenda kuwa champions kwenye vilabu vingine. Romelu Lukaku alifukuzwa Chelsea na Jose Mourinho, lakini tunamuona Romelu Lukaku huyu wa leo. Sawa.
Top scorer Ubelgiji.
Top scorer wa Ubelgiji, lakini pia anachokifanya hata kwenye vilabu ambavyo anavipitia unaweza kuona kwamba Romelu Lukaku kila siku ana improve, ni mtu yule yule.
Unaweza ukaangalia hata wachezaji wengine ambao kwenye klabu moja hawakuonekana kama wana uwezo, kwenye klabu nyingine wakafanya maajabu. Wakina Fernando Torres anakuja Liverpool, hakuna aliyefikiria kwamba angefanya alichokifanya. Lakini alichokifanya kila mtu anaelewa, sawa? Kwa hiyo kuwa rejected, kuna wachezaji walionekana wakiwa Manchester, pale Diego Forlan hakuwa na chochote akiwa Manchester, lakini alipokwenda Atletico Madrid yani it's another story.
Baraji 2010 20 tuliona Afrika Kusini.
Yeah, yes, yeah, yes. Kwa hiyo unachotakiwa kujua tu ni kwamba kuwa rejected kwenye timu moja haimaanishi huwezi kuwa bora kwenye klabu nyingine. Cha msingi mpira ndio kazi yao. Wanapoona hapa imeshindikana, ni ofisini kwako tu, ni kwamba mazingira hayakukuruhusu. Go work sehemu nyingine na kaonyeshe kile ambacho uko nacho, na dunia itakiona na sisi tuta enjoy football.
Bwana, huyu ni daktari amefunga mjadala wangu mkubwa sana. Unayemwona hapa unaweza kumpata wapi? Instagram tunakupataje?
Na Instagram ni Dr. Bravo. Dr. underscore Bravo. Bas, napatikana pale Instagram. Karibuni tuchat, tuwasiliane. Lakini pia Facebook unapatikana kwa jina la Alfred. Ukinicheck kule tutakutana, tutapiga story na vitu kama hivyo. Wengine wanafahamu ofisini kwangu na namna nyingine ya kunipata. Karibuni sana.
Mimi nitakuja ofisini kwako tuje tuzungumze topic agenda ya kitaifa ya kuhusiana na anti-doping. Unaweza ukanijalia ujuzi eneo hilo au sio la kwako?
Yani mimi kwanza tu niwaambie tu mimi ni naibu katibu mkuu wa chama cha wataalamu wa tiba za wanamichezo. Yes, mimi ni naibu katibu mkuu. Kwa hiyo maeneo yote yanayohusu afya michezoni, mimi ndio maeneo yangu hayo ya kujidai. Na mara nyingi nimekuwa mratibu wa mafunzo mbalimbali ya wataalamu wa tiba na kinga kwa wanamichezo yanayofanyika hapa Tanzania. Wale wanaonifahamu hili swala sio geni kwao, kwa sababu nimekuwa nikifanya nao kila kazi kila siku, na kwenye viwanja vya mpira huwa tunakutana kila siku kwenye kutoa huduma kwenye viwanja vya michezo, tunakutana kwenye football, kwenye basketball, kwenye ndondi, tunakutana kwenye tennis na maeneo mengine, kwenye volleyball na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwa masuala yote yanayohusu tiba na kinga michezoni, ikiwemo hiyo ya anti-doping na vitu vingine, hapa ndipo nyumbani. Karibuni sana.
Bwana mtazamaji, nashukuru sana kwa kunifuatilia. Weka maoni yako hapo, mimi nitachukua, nitasoma, nita screenshot, nitamtumia daktari yeye mwenyewe, na atakapopata nafasi kukutana naye mara nyingine, Mungu akitupa nafasi, atajibu yale ambayo uliuliza, yale ambayo hukuelewa na yale ambayo uliona kama tofauti, atakupa ufafanuzi mwingine. Huyu ni daktari kwa maana ya professional wa kabisa, yani sio mtu wa kuungaunga, daktari wa sio wa tiba asili, huyu ni daktari kabisa. Mimi ni Isike, hadi wakati mwingine.